Baraza la Wazee Chadema na wimbi la kuhamahama. Chadema ni chama cha kidemokrasia. Kwa hiyo kuhama kwa mtu ni njia mojawapo ya demokrasi. Kama mtu amekaa kwenye nyumba ameona anataka kuhama, unamzuiaje? Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kwa sababu hiki ni chombo na kiko safarini. Kwa hiyo ukiamua kituo chako cha kushuka umeshuka, basi unaendelea kushuka na hakuna anayeweza kukulaumu au kukushurutisha kwa nini umeshuka. Kwa hiyo ni uhuru wa demokrasi. Kwa hiyo Chadema inadumisha demokrasia. Tatizo la kuhama linatokana na kukanyagana, na baraza la wazee lilipewa jukumu la kutibu majeraha. Ni kweli baraza la wazee ndio kazi yake, na uchaguzi lazima watu wakanyagane, ni kama mpira, Simba na Yanga wanakanyagana, na mmeona sasa. Kwa mfano, Simba amedai reform, Yanga naye anadai reforms, wanakanyagana. Kwa hiyo chama cha siasa, na mnapoingia kwenye uchaguzi lazima kuwe na makundi, watakanyagana, lakini wanaporudi ni busara yako wewe kama mwanachama na kufuata katiba. Kwa hiyo jukumu la wazee kuponya majeraha sisi hatukuona, kwa sababu waliokanyagana wamekanyagana wenyewe, kwamba huwezi ukasema kuna majeraha na kwa sababu hatujampata mtu yoyote ambaye anasema mimi nimejeruhiwa sana, kwamba huyu kanikanyaga zaidi wakati tunacheza mechi. Walikanyagana, na tiba ya kukanyagana kila mmoja anatibu majeraha yake. Busara gani itumike kuponya majeraha? Baraza la wazee ndio lenye wajibu wa kukaa, kama kuna shida ambayo ipo tutazungumza na hao, na hatuna shaka kama mwandishi wa Jambo alivyosema kwamba mwenyekiti mstaafu alishawahi kusema kwamba kiundwe chombo ambacho kitasaidia kuponya hayo majeraha. Ninataka niwathibitishie, tulishakaa na mwenyekiti huyo Mbowe, tulishakaa na mwenyekiti Lissu, na tulishakaa na katibu mkuu. Kwa kuwa watu walidhani wamekanyagana, tulitoa nafasi ya watu waje kujieleza kwamba hatua iliyopo sasa ni nani amekanyagwa na kakanyagwa na nani, kakanyagwa vipi. Lakini fursa hiyo tuliitoa ndani ya chama na hawakujitokeza. Matokeo yake tumesikia tu kwamba mtu ameshuka kwenye basi, katulia njia panda, hajulikani anaenda Kanani au Misri. Kwa hiyo tunasubiria na sisi tunaendelea kufanya kazi, na nataka niwahakikishie baraza la wazee, baada ya kuchunguza, baada ya kufuatilia kwa karibu, chama kiko imara kuliko wakati mwingine wowote. Bahari inatema uchafu, wacha bahari iwe safi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba anayeshuka kwenye gari amefika safari yake, kwa sababu siasa ni safari na ina mwendo mrefu. Kuna watu watachoka njiani na kuna watu wengine watafika mahala wataamua tu kushuka na kubaki hapo hapo walipobaki, waliposhukia. Pengine hata hiyo nchi ya ahadi ambao wanaitaka wao kwenda wasifike. Kwa hiyo tunawapa mkono wa safari njema huko waendako. Chadema tuko salama, tunaendelea kupiga mwendo. No reforms, no reforms. Asante sana, nashukuru. Ila waliokanyagana wengine, kwa sababu kauli ilitolewa na Mbowe kwamba watu wamekanyagana. Hakuna aliye ambaye alitoa kauli kwamba watu wamekanyagana zaidi ya Mbowe. Kwa hiyo Mbowe aliitika wito na tukazungumza naye, na yeye akatoa akasema ni busara sasa itumike katika kuponya haya majeraha, na sisi tukawapa nafasi waliokanyagwa na waliokanyagana Bahati mbaya hawakuja, ndo hao wameanza safari. Sasa mtu ameanza safari na akakaidi kuja, kwa sababu kama mnavyoelewa kuna baadhi ya viongozi waliandikiwa barua waende wakajieleze kwenye matawi yao. Hiyo ni jukumu la baraza la wazee, likasema kutokana na mazingira yaliyopo lazima waende wakaulizwe kwenye matawi yao ili kujua shida yao ni nini. Matokeo simuona wamekimbia. Kwa hiyo baraza lilianza kazi ya kusuluhisha hili jambo. Kama kulikuwa kuna jambo hilo linaonekana lipo, tunataka tuwasikilize watu. Mliona hapa John Mrema aliandikiwa barua kwamba aende kwenye tawi lake akajieleze, ameamua kushuka kwenye basi, na wengine wengi wakashuka kwenye basi. Kwa hiyo chama kiko safarini na kinaendelea, na tuko katika nafasi nzuri ya kushinda katika reform yetu, na reform itapatikana bila shaka, kwa sababu mazingira yaliyopo yanaturuhusu kufanya siasa. Asante sana.